Watu wengi bado wamegubikwa na mawazo au fikra ya kwamba bila elimu ya darasani huwezi kufanya chochote katika maisha. Ili uwe na maisha bora ni lazima uwe na elimu, ni lazima uende shule. Elimu si lazima darasani. Kuna elimu darasani, ni elimu ya nadharia. Kama hapa sasa hivi mimi nafundisha nadharia ili uweke kwenye vitendo. Nafundisha elimu ya maisha ili uweke kwenye vitendo, ili iweze kuzaa, kuleta impact kwa lugha ya Kiingereza. Sasa ndio maana utakuta wazazi wengi wanahimiza watoto wao waende shule waje wapate ajira. Usimwandae mtoto wako kwenda shule kwa ajili ya kupata ajira. Apate elimu ya nadharia ili aweze kuitumia kwenye maisha. Mimi elimu niliyoipata nimeitumia kwenye maisha. Sijapata elimu kwa sababu ya kuajiriwa. Mimi nilikataa ajira, nilikuwa mwalimu wa shule ya msingi nikaacha. Niliacha si kwa sababu nilikuwa ninachukia, niliacha kwa sababu ya makosa? Hapana. Ndani yangu mimi ualimu ambao nilikuwa nao ndio huu ninaoutekeleza sasa. Sio ualimu ule wa kuchukua chaki na kufundisha wanafunzi. Mungu alikuwa ananiandaa ili nipate elimu ya darasani, nije nikufundishe wewe leo, mtu mzima, kijana, binti, baba, mama, niweze kukusaidia upate ufahamu zaidi wa jinsi ya kumtumia Mungu na kuitumia elimu ya Mungu katika stadi za maisha, upate elimu ya maisha uweze kufanikiwa. Usikae unalalamika, usikae unanung'unika ukisubiri kuletewa maendeleo. Maendeleo hayaletwi na watu, yanaletwa na mtu mwenyewe mwenyewe, kutokana na fikra na ile elimu ya kuzaliwa ulionayo itakusaidia sana sana sana, na ukiongezea elimu ya Mungu na ukiongezea elimu ya darasani, basi wewe utakuwa ni mtu wa ajabu. Nataka nikwambie, usipeleke mtoto kwa ajili ya kupata ajira. Leo hata Marekani hawana ajira. Nilikuwa naangalia wakati wa kampeni za urais kule Marekani, bado kuna deficit ya upungufu wa ajira. Bado kuna wanaita upungufu au deficit ya bajeti. Mfumo wa bajeti bado unapungua. Kile kiwango hakitoshelezi. Hata Marekani bado wana mapungufu. Hata Tanzania tuna mapungufu. Duniani kote haijawahi kutokea bajeti ikatengwa kwa ajili ya kuwagawia wananchi fedha. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea miradi yote ikajengwa ikakamilika. Nilikuwa nafundisha jana nikasema kama mahitaji yakikoma, maana yake maisha ya mwanadamu yatakoma. Kama uhitaji wa vitu kwa mtu ukikoma, maana yake maisha yake mtu huyo yamekoma. Kwa hiyo lazima awe na mahitaji. Kwa hiyo maisha ni endelevu pale panapokuwepo na uhitaji na mahitaji. Nchi kama nchi, bado Tanzania haijajengwa, itaendelea kujengwa. Kila kiongozi atakayekuja lazima atakuja na sera zake kwa ajili ya ujenzi wa nchi. Na ndio maana hata elimu haikomi, tunaendelea kufundisha asubuhi na mchana na usiku ili kuwepo na maisha endelevu, kwa sababu kuna uhitaji wa watu, wanahitaji kuendelezwa, wanahitaji kufundishwa, wanahitaji kuwekezwa. Na Mungu bado anamwangalia mwanadamu au anamwangalia mtu ambaye yuko tayari kuwa empowered. Yesu anasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Wewe una njaa na kiu gani? Maanake unahitaji kufundishika, unahitaji kusomeshwa, unahitaji kusoma, unahitaji kufundishwa. Na lazima uwe na kiu na njaa ya kutafuta. Ukiitafuta elimu, mwandishi wa kitabu cha Mithali anasema mkamate elimu usimwache. Kwa hiyo uhitaji wa elimu, wa kuelimishwa ni mkubwa zaidi. Sio lazima tuwe na vyuo vikuu vingi, lakini tunaweza tukawa na mafundisho kama haya tunayoyatoa yapata ufahamu, yanawasaidia wale ambao hawakwenda vyuo, wale ambao hawajawahi kwenda kufika shule, ili waweze kuwa empowered, yani Kuwekezewa vitu ambavyo yani kuwezeshwa au kuinuliwa kutoka kwenye vile viwango vya kujikana, kujikataa kwamba mimi siwezi, wala mimi sina elimu, mimi sina ujuzi. Tumia kile ulichonacho, na nimesema Mungu anatumia kile ulichonacho ndani yako ili akuongezee kama alivyomuongezea Bezaleli. Wewe uwe miongoni mwa kina Bezaleli ambao watazaliwa leo. Ndio maana Tanzania imechelewa sana, kwa sababu tulikuwa tunaandaa watu au tunapeleka wanafunzi shule kwa ajili ya kuandaa waje wawe wafanyakazi wa serikali. Serikali haina nafasi kubwa za kazi za ajira, maanake watu hawafi siku hizi. Zamani tulikuwa na rate death ya miaka 45, yani umri wa mtu kuishi Tanzania ulikuwa ni miaka 45. Sasa hivi watu wanapiga mpaka 80 na bado wana akili timamu, na bado wana macho wanaona, na bado wana meno kinywani, na bado mtu anakuwa na maono. Mimi nilikuwa na mtu mmoja kule Dar es Salaam, huyo mama aliishia darasa la 4. Alipelekwa Dar es Salaam kama house girl na akafanya kazi ya house girl kwa mtu mmoja aliyemtoa kijijini kwao. Huyo binti wakati ule akiwa binti alianza kujifunza namna ya kutoka kwenye tatizo la ajira. Pamoja na kwamba ameajiriwa kama mama wa ndani au binti wa ndani, alijifunza kupika chapati. Akaanza somo la chapati na akatafuta soko la chapati. Alikuwa akiishi pale Mwananyamala, na Mwananyamala kuna soko kubwa la bidhaa mbalimbali na kuna wafanyakazi, wafanyabiashara wa kila aina na kila rika wanaopenda kunywa chai. Na akaangalia wakati alipokuwa akitumwa gengeni au sokoni, anaangalia watu wanahitaji nini. Akagundua kwamba wanaouza chai hawajui kupika vitafunio, na akagundua kuna mapungufu ya chapati. Kwa hiyo akawa anatengeneza chapati, akawa anazipeleka pale sokoni, akamtafuta mtu na akamwambia, ukiuza chapati yangu mimi utakula 50, mimi nitabaki na 50. Na wakawa wanagawana nusu kwa nusu. Mama huyo kwa sasa ni bibi, ni ajuza, ana umri karibu wa miaka sasa 80. Akanunua kiwanja katika umri ule, akanunua tenki la mafuta ya taa, akaanza kuuza nyumbani kwake pale. Wakati ule kulikuwa na mahitaji ya mafuta ya taa. Akaja rafiki yake akamuongezea akili, akamwambia kama umeweza kuuza mafuta ya taa kwa kupitia pampu, basi unaweza hata kufungua visima vya mafuta. Na akaenda akatafuta visima vya mafuta kwenye viwanja vya CCM, akajenga kisima cha mafuta cha mara ya kwanza, akawa well off. Baadaye akaanza kujenga majumba, na baadaye akapata akili ya kwenda China, Guangzhou, na akawa ni mtu wa kwanza kuleta viatu vya kisasa. Fikiria, ni mzee ana miaka 60 na kitu, anapanda pipa, anaenda kule China, analeta viatu vya kisasa, analeta nguo za kisasa. Anachagua raba safi, anachagua viatu vya mokasin, anachagua viatu vya wamama vya kokoko na raba nzuri za wamama. Kwa hiyo akawa ni maarufu pale Kariakoo, na akanunua na wanaita zile gorofa za juu. Kwa hivyo akanunua gorofa pale kwa kuchangia na watu walio matajiri, ananunua kiwanja juu ya gorofa ya mtu na wakamjengea pale, akawa na eneo la kumiliki magorofa na ana watoto wengi. Ukiangalia ndoto zake alizokuwa nazo, mawazo aliyokuwa nayo na fikra alizokuwa nazo, baadaye akanambia, mchungaji, nataka ni change sasa biashara. Baada ya kuendelea kuuza viatu vya kitotototo, nataka nianze kuleta mabati kutoka China. Na kweli akafanya hivyo. Mtu wa Mungu, nataka nikuambie, una nini ndani yako ambacho Mungu anakiangalia kwa namna ya tofauti. Kama wewe una potential, yani hizo stadi za kazi, Mungu atakuongezea karama nyingine. Mungu atakupa hekima na akili na ujuzi ili akutumie. Na lengo la Mungu kukupa hivyo ni kwa ajili yake, si kwa ajili yako, ili ufalme wake ujengwe kupitia wewe.
Mungu anapokupa hata nguvu za kupata utajiri au mali, akupi ili wewe uwe tajiri peke yako, anakupa ili watu wengine wanufaike. Kama mimi nisivyokuwa na choyo na watu wengi hawawezi kunifahamu au kunijua, kwa nini mimi niko wazi sana, ninaeleza vitu vikubwa ambavyo ningemuita mtu mmoja mmoja nikamtoza pesa, au nikaenda nikakodi ukumbi pale mjini nikaita wafanyabiashara au nikawaita wajasiriamali nikawaambia njoni wafundishe, ada ni shilingi 100,000 au 50,000. Lakini mimi sina choyo, lakini kwa kuwa Mungu amenipa kama alivyompa Bezaleli, nataka na wewe Mungu akupe ili usiwe na choyo na usivitumie kwa ubinafsi. Ni vizuri zaidi kumpeleka mtoto na kumwambia kwamba shule unayosoma, elimu unayoipata si kwa sababu ya wewe kwenda kuajiriwa, ujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo mtoto unakuwa tayari umemjengea kwenye ubongo wake, maanake ubongo ni karakana inayoweza kutengeneza ajira yenyewe, akijua kabisa mimi nitakaposoma nitakwenda kuwa mtu wa aina fulani. Sikuhimizi wewe mpiga picha ili uniache ukaende kujiajiri au Tekla aache kuajiriwa hapa, lakini unaweza ukawa na kitu kingine unachoweza kukifanya nje ya kazi hii unayoifanya. Unaweza ukawa hapa lakini bado nyumbani kuna mashamba. Kile kipato kidogo unachokipata unatuma watu wakulimie vitunguu. Kwa hivyo unakuwa na shamba la vitunguu na unaanza kupokea mradi kupokea mapato kwa ajili ya mradi ule ulioanzisha kupitia somo au fundisho ninalokufundisha. Mimi kazi yangu ni kuinspire, kumfanya mtu aweze kutoka pale alipo kimawazo, kifikra, aweze kuwa mtu wa tofauti. Kama mimi nilivyo mtu wa tofauti, na wewe utakuwa mtu wa tofauti. Mimi nilicho nacho ndicho ninachokupa. Mtume Petro na Yohana walikati walipokuwa wanaenda kusali, yule kiwete alitarajia apewe fedha, apewe dhahabu. Wakamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, tukupacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu pokea miguu uende, pokea miguu uwe mzima. Na akapewa miguu, akaanza kurukaruka kama kurungu, akaanza kumsifu Mungu. Sisi tuna neno la Mungu la kukufanya wewe upewe miguu. Pengine miguu yako ina uwete, pengine wewe miguu yako imelemaa, tunataka uanze kutembea, uanze kwenda. Pengine una upofu wa akili, akili zako zikitiwa nuru zitaondoka katika ugiza. Hata Mtume Paulo analiombea kanisa wa Efeso pale 1:17 anasema, na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua mwito wa tumaini mlioitiwa. Kumbe macho yetu yana giza, macho yetu yana upofu, hatuoni vizuri, akili zetu zimepofuka, akili zetu zikitiwa nuru. Na ndio maana sisi hapa kauli mbiu yetu, nuru ya Kristo ikuangazie, toka kwenye ubongo wako mpaka kwenye akili yako mpaka kwenye moyo wako, na macho yako yapate kuona sawa sawa. Yesu alimuombea kipofu, akatema mate, akakoroga, akayapaka kwenye macho. Baadaye akamwambia nenda kanawe. Aliporudi akamuuliza, unaona? Akasema ninaona miti, ninaona watu kama miti. Akaona hajaguswa mara ya pili. Akamgusa mara ya pili. Nataka uguswe mara ya pili na neno hili ili upate kupokea uponyaji. Uponyaji wa macho, uponyaji wa akili, uponyaji wa fikra, ili uweze kuzitumia zile stadi ambazo Mungu ameziweka ndani yako. Mungu akubariki. Nataka niseme hivi, kauli hii ya watoto kuwapeleka shule ili waweze kuwa na ajira au wapate ajira inaweza kuota mizizi ndani ya fikra zako. Na wengi tumepoteza muda mwingi tukitafuta ajira, watoto wetu wakishinda wanahangaika. Kuna barua nyingi ninazozipokea, kuna simu nyingi ninazozipokea, watu wanatafuta ajira. Ni kweli ajira ni nzuri kwa sababu ni platform ya kukuinua kutoka pale ulipo, lakini si wote watakaobahatika kwa ajili ya kupokea ajira au kupata ajira hizo. Mfundishe mtoto wako toka akiwa ananyonya kwamba wewe utakuwa mfanyabiashara. Unamwambia wewe utakuwa nabii, wewe utakuwa mchungaji, kwa sababu ajira, unabii sio ajira, uchungaji sio ajira, utume sio ajira, uinjinia sio ajira. Unaweza ukawa injinia ukasomea uinjinia bado ukajenga barabara ukawa kandarasi. Unaweza ukasoma kompyuta ukaweza kuwa creative, Yaani mbunifu, mjenzi, muunzi wa vitu mbalimbali kwenye maisha yako. Nimesema hivi, Mungu anaweza kutumia kile ulicho nacho, stadi zilizoko ndani yako. Wewe ukigundua kwamba unazo stadi ndani yako, Mungu ataziongezea karama, na akiziongezea karama atakupa na hekima, akili na ujuzi, ili uvitumie sawasawa sawasawa na mapenzi yake. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, ukianza kuyaishi haya ninayokufundisha, akili yako inaweza kubadilika. Mtoto asipoingiziwa mawazo mapya ya kukataa ajira au ya kupenda kujitegemea kimawazo, kimfumo, kifikra, atakuwa hivyo hivyo endelevu katika kuyajua yale aliyokuwa anafundishwa bila kuyapoteza. Maana yake kila alichopewa na wazazi, wanaita kuasa, aliaswa na wazazi, alipewa mawazo mapya akayazingatia. Mwana wa Mungu, zingatia kile ninachokufundisha, kitakutoa pale ulipo. Tuna watu wengi ambao wamepoteza rasilimali akili walizonazo, nguvu walizonazo, kwa sababu wanadhani kwamba serikali imewakataa, Mungu amewakataa na watu wamewakataa. Si kweli. Mungu hajakukataa wala serikali haijakukataa wala watu hawajakukataa. Ni wewe jinsi unavyoona. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unaona nini? Sasa twende. Ningependa kuweka sawasawa kumbukumbu ya kuwa kusoma si kitu na kutokusoma si kitu vile vile. Kusoma si kitu na kutokusoma si kitu vile vile. Bali ili ufanikiwe maishani mwako inategemea jinsi unavyotenda mambo yako. Unaweza ukasoma lakini bado elimu ile isikusaidie. Niliwahi kutoa mfano wa waziri mmoja, leo ni marehemu, wakati wa Mwalimu Nyerere. Alikuwa ni profesa wa chuo kikuu pale SUA, na alikuwa bingwa, mtaalamu mkubwa, mbobezi wa masuala ya kilimo, mifugo, yaani sayansi ya kilimo ilikuwa kichwani mwake. Alikuwa anaitwa profesa. Sitaki nimtaje, pengine watoto wake wanaweza wakanisikia wakafadhaika. Lakini nataka nikwambie elimu ile haikumsaidia. Alikuwa mbunge, akapewa uwaziri wakati wa kipindi cha njaa mwaka 72. Mwalimu alimtuma kwenda Ulaya kutafuta mbegu za kuja kupanda mazao ya msimu wa kiangazi. Alipoenda Ulaya wakamuuzia nyasi. Zilipokuja kugawiwa mbegu kwa Watanzania na wakulima, zikaota nyasi badala ya uwele na mtama, zikawa nyasi. Namkumbuka mwalimu alikuwa ni mkali sana, akamfukuza, akamtumbua. Na nilikuwa napenda sana kubeza elimu yake, nikasema uprofesa haukumsaidia. Na wako watu wengi ni maprofesa lakini haziwasaidii hizo elimu walizozipokea. Kuna madaktari wengi waliosoma lakini haziwasaidii. Kuna watu wana degree wanapwaya pwaya, wana somo la usipwaye. Kuna watu wanapwaya kwenye nafasi zao. Kuna wanasiasa wanapwaya. Kwa sababu gani? Wamesoma lakini hawajaitumia ile elimu na wala haijawasaidia. Wamesoma lakini haijasaidia hata jamii yao. Kwa hiyo ni hasara. Nimesema kusoma si kitu na kutokusoma si kitu, bali ili ufanikiwe ni jinsi unavyoweza kutenda mambo. Unatendaje mambo yako? Kuna mtu hapa wa ujasiriamali ameniambia jambo, akasema, amenikuta ofisini ila alfajiri, naona wewe ulali. Ili ufanikiwe usilale. Maisha hayaji hivi hivi. Unahitajika wewe kutokulala. Unahitajika uwe na nafasi kubwa ya kupanga. Nilikuwa najifunza maisha na tabia ya Wajapani. Wajapani wameweza kufika hapo walipo ni kwa sababu usingizi walishauweka pembeni. Na Watanzania tunahitaji kuweka usingizi pembeni. Tunalala masaa mengi. Tunalala masaa mengi.
Tunahitajika kulala masaa machache ili upate nafasi ya kupanga. Na kipindi cha usiku ni kipindi kizuri sana cha kuchambua mambo, kunyumbulisha mambo, kupembua mambo na kusikia sauti na kuona maono na kupima ndoto na kutafsiri ndoto. Vitu mbalimbali vinavyokujia ndani yako ni lazima upate muda wa kuvichakata na kufikiri kwa nini vimeletwa kwako kwa wakati ule. Kwa mwana wa Mungu, usilale. Kuna msemo wa kizungu unasema, life can compel you to move either forward or backward depending on what you do. Kama wewe hujayatengeneza maisha, ujue ya kwamba maisha yatakupeleka kule ambako hutaki kwenda, na maisha yanategemea jinsi unavyotenda. Kwa hivyo nimesema kusoma si kitu na kutokusoma si kitu, bali jinsi unavyotenda mambo. Unatendaje mambo? Mimi unaweza ukanishangaa ukasema labda Mwemezi anafanya kila kitu, lakini sijapata mtu mwenye kuweza kufanya haya ninayofanya, na ninakuandaa wewe uweze kuyafanya haya ambayo ninayafanya, na ninakuelimisha wewe uweze kuyafanya haya ninayofanya. Leo kama sitakuwepo, ni nani anayeweza kuendeleza maono yangu? Ninaandaa watu ambao wako tayari kuyaendeleza maono yangu, sio waliojaa tamaa, sio waliojaa kiburi, sio watu ambao ni wachimvi wachimvi, sio watu ambao wanaongea ongea porojo porojo, sio watu ambao hawajali muda. Komboa wakati wako ulio nao, ni wa thamani sana. Napenda sana kuona mtu ambaye ni mtu ambaye anafanya kazi. Smart worker, sio hard worker. Na kuna misemo mingi tunafundisha watoto, mwanangu pambana na maisha. Hutakiwi kumwambia mtoto apambane na maisha, anatakiwa kuwa smart worker. Unapofanya kwa unadhifu, kwa ubora, utagaini zaidi, utafanikiwa zaidi, utapata zaidi. Lakini unakuwa wewe mtu unajitesa, huli chakula kizuri, hulali vizuri, wewe ni mtu wa kujitesa, unakula muhogo mkavu, mahindi ya kuchoma yenye pilipili na kifagio kile cha ndimu, na unakunywa maji, na wakati wewe una uwezo wa kupata pesa au chakula na kuzitumia vizuri. Nina msemo unasema hivi, huwezi kupewa fedha na Mungu au kuruhusiwa na Mungu kupata fedha kama hujui namna ya kuzitumia. Ukijua kuzitumia zitakuja, na ukijua namna ya kuziita pesa zitakuja. Na Mungu anatarajia utumie kile ulicho nacho. Resources, rasilimali. Wewe ni wa thamani na kuna thamani ziko ndani na Mungu anataka aziongezee thamani. Labda ngoja nikwambie, mkulima wa pamba anapolima pamba, mkulima wa pamba anapolima pamba huwa ni pamba ghafi, na hiyo pamba ghafi inakuwa bado ina mbegu ndani yake, na hiyo pamba inayokuwa na mbegu inakuwa pamba ghafi. Thamani yake ni ndogo kwa sababu haina ubora. Ni lazima ipelekwe kwenye jineri, ichakatwe, ziondolewe zile mbegu, itengenezwe kuwe pamba. Kwa hiyo sasa inakuwa pamba safi iliyoondolewa ule ugafi, ule uhalisia wa pamba yenyewe. Hatimaye inapelekwa kwenye kiwanda cha nyuzi, inachakatwa, zinakuwa nyuzi, na zile nyuzi bado ni ghafi kwa sababu hazijatengeneza kitu kinachohitajika. Ni lazima zipelekwe kwenye kiwanda cha nguo, zile nyuzi zitengeneze nguo. Kwa hiyo unauondoa ule ugafi kwa kuchakata kutoka kwenye pamba kuja kwenye pamba safi, kupeleka kwenye nyuzi, na kutoka kwenye nyuzi kuwa nguo. Na ile nguo inaweza ikawa ghafi kwa sababu haijawa vazi, bado ni jora. Unaiondoa kwenye hali ya jora, kwenye ugafi wa jora, unatengeneza vipande vipande, unakatakata vipande vipande, hatimaye unashona. Na maishani mwa mtu kunahitajika uvumilivu wa hali ya juu na kujitoa kwa kiasi kikubwa, kwa dhati. Kuna kuumia, pamoja na kwamba unakuwa smart worker, sio hard worker. Unavumilia, unaumia Kuumia ni kutumia kidogo. Nimesema mimi nina uchumi, ni mchumi. Si kwa elimu, lakini ni kwa mtaani. Nimejifunza mtaani. Nimejifunza mtaani. Nikaitwa mchumi na ninakuwa mchumi, na kuna wachumi wengi hawajaenda kusomea elimu ya uchumi. Na kuna elimu ya uchumi vyuo vikuu. Unaona? Na hiyo elimu ya inaitwa economic studies. Sasa mimi sijasomea economic studies, nimesomea tu mtaani elimu ya uchumi. Na imenisaidia sana hii elimu ya uchumi kuweza kutumia kidogo, kuumia. Unatumia kidogo, unaumia kidogo ili uweze kuzalisha na kuweza kujikimu. Ni lazima utoe jasho, kwa sababu ni neno la Mungu anasema utakula kwa jasho. Ila tunabadilisha kula kwa jasho kwa kutumia zile stadi tulizonazo. Mungu baada ya kukuvujisha jasho, ingawa unaumia, ingawa unavumilia, ingawa unatoa jasho, lakini kuna nguvu au nishati inayotumika. Ni lazima ustrive, upambane kwa namna moja ama nyingine. Sio kupambana na maisha, kupambana na mawazo yako yanayokinzana na mfumo wa mafanikio au kanuni za mafanikio. Ni lazima uweze kwenda sawa kwenye maisha. Tusipandikize mbegu mbaya, fikra mbaya kwenye maisha yako kwa watu au watoto, kwamba ukisoma utaajiriwa. Mungu akubariki sana.